Kasongo, wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui wa Mlima Kenya. Kasongo asiende, Kasongo asiende. Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Chuka, watu ya Tharaka Nithi, watu wanadanganya huko Nairobi, ati Tharaka Nithi ni watu ya Kasongo, ati ni watu ya two term, ati ni watu ya UDA. Ni uongo, si uongo? Mimi nasema hapa Tharaka Nithi, SHA inafanya kazi, watoto wanasoma, iko biashara, iko chochote. Mko na sababu yote ya kufuata Kasongo? Ati kwa sababu Soprano wako huko? Huyu Soprano kuna kitu amesaidia nyinyi naye? Harambee! Harambee! Niseme nikiwa hapa Tharaka Nithi, tukianza safari ya siku 3 hapa mlimani, tunataka kumwambia Kasongo, ulitaka kugawanya sisi Mount Kenya East and West ndio utukalie ututawale. Nataka nikwambie Kasongo, wewe uelewe mlima, watu ya Wakikuyu, watu ya Embu, watu ya Mbeere, watu ya Chuka, watu ya Nithi, watu ya Tharaka, watu ya Imenti, watu ya Igembe, watu ya Tigania, sisi ni kitu kimoja na hatuwezi wachana. Harambee! Unajua huyu Kasongo anataka kuleta ile maneno kando, Matiba akasimama kando. Kasongo ametumia Soprano na huyu Roko ati agawe Mount Kenya East Nithi. Kasongo, tunakutangazia bidii hata tumecha and West, tumetafuta marafiki wetu ya Ukambani, Mount Kenya South. Sasa mlima iko imara na mlima iko kubwa. Na mimi nikwambie Kasongo, hii mlima tutapiga kura yetu kikapu moja, na hii kura ya mlima ndio itapeleka wewe nyumbani. Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? So mimi nataka kuambia my younger brother Soprano, please don't be used by William Ruto to divide our community. Our strength is our unity as a people. Sisi tumeumia watu ya mlima Kenya, but tutatoboa because tutakaa tukiwa kitu kimoja. So wewe kijana Soprano, please don't be used by Ruto to divide our people. Our people are one na hatuwezi kubali kugawanyika. Harambee! Tushikane na kazi, tusishikane? Tushikane na Kalonzo Musyoka. Wangapi wanasema tushikane na Kalonzo Musyoka? Harambee! Harambee! Tuko salama. Wewe wachana na hiyo, watoto wametumwa na Soprano. Hii Soprano ni mtu bure. Unatuma vijana tu wakuja waharibu mkutano nyumbani. Eh? Harambee! Harambee! Muko sawa sawa watu wetu? Muko salama? Usijali na hiyo vijana wadogo. Mimi nataka sasa nimkaribishe our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Asanteni. Chuka hoye! Chuka hoye! Unajua hii safari ina umuhimu mkubwa sana, na lazima Kasongo anatetemeka kwa sababu Kenya yote imeenda one term. Watu wanataka tusimame wasema one term. One term. Nikisema harambee, naweka kidole ndio Kasongo ajue mambo yake imekwisha, ama sivyo? Kwa hivyo tukiwa hapa nyumbani Chuka, Chuka ni nyumbani, Kutoka hapa tu unapita kadhaa na unaenda Marimanti, unaenda Isiolo, si namna hiyo? Mimi pia huko tuna wana Wiper, si ndio? Kwa wana Wiper wengi. Nikisema Wiper wa Kenya, Wiper, Wiper, wangapi wako yao? Na naona vijana ndio hawa, naona vijana wako tayari kabisa. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Nyinyi ndio ambayo Ruto ameharibu nafasi za nyinyi kupata ajira. Vuvuzela, vuvuzela, nyamaza kidogo. Vuvuzela ngoja kidogo. Kuna umuhimu hapa. Comrade power. Comrade power. Hey, mko tayari kabisa sio? Chuo hata masomo ya elimu hapa Chuka University and other universities ameharibu elimu pia ya chuo kikuu, na kwa hivyo tutaregesha urgently Higher Education Loans Board, ndio kila mtoto atoke primary hata nursery iwe ni free, vile Kibaki na sisi tulianzisha. Si mnakumbuka ilikuwa makamu wa Kibaki? Tuliletea nyinyi free primary education. Sasa tukishikana tung'oe Ruto mamlakani, serikali ambayo tunaiunda itaregesha free primary, free secondary and a very open and well educated university education. Hatutaki vijana wetu wa chuo kikuu wanajipikia chakula, wana mambo yao, na vijana tunaambiani kwa vyuo yesterday dialogue na tukakubaliana, vijana msiambue nyinyi ni viongozi wa kesho, nyinyi ni viongozi wa sasa, na sio kama sasa, ni sasa hivi. Harambee! Tumemalizana na mambo ya Ruto na goons. Tulienda kumwambia Inspector General, hatutaki vijana wetu waje waumizwe ama waumize vijana wenzao. Tuliona polisi, tuliambia polisi mali Mwashako aende kwa mkutano wake kwa nguvu. Wataita na Wataveta wamekataa mambo ya Ruto. Kwa hivyo wewe ndugu yetu Kindiki, usijaribu, because we know you, usijaribu kutumiwa vibaya. Tulipokuwa kwa mazishi pale Marimanti ya mzee Njagi wa Kiondo, I remember telling Kindiki, nikamwambia don't be used, usikubali kutumiwa. Kwa hivyo bado lazima sisi tuwe kitu kimoja, ndio vijana wasiumie. Comrade power, Comrade power, Wiper, komboa Kenya, Wiper, Wiper, harambee! Hebu tuone tena Kindiki na Ruto wajue huko Chuka ni one term, one term, one term. Na msitishe na mtu yeyote. Tukielekea Meru, mimi nilisoma Meru School, mimi naelewa terrain yote. Vile hata primary education ameharibu Ruto. Nimepata ripoti asubuhi kwamba watoto wengine wameanza kuanguka chini kwa sababu hakuna chakula kwa shule, wazazi hawana namna. Kwa hivyo tutaregesha secondary and free kwa primary school. Watoto lazima wapatiwe chakula ndio angalau wapate nguvu ya kuendelea na masomo. Tunajua elimu ameharibu. Hapa tumeona majani chai. Nyinyi ni wakulimaji, ni wakulima kabisa, watu wa Chuka, si ni kweli? Hata ameharibu bei ya majani chai kwa kuingilia maswali ya ndani ya nchi jirani ya Sudan ambao wanakunwa wanatumia majani ambayo tunaikuza huku Kenya. Kwa hivyo tuna kazi nyingi ya kufanya, lakini vijana, nyinyi mko tayari? Mko tayari? Wako wapo tayari kuchukua ID? Si Ruto alisema mtapigwa risasi kwa miguu. Mnakumbuka? Kiongozi gani duniani anaweza kuamrisha watoto wake wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tumeamua, sisi tutampigia Ruto one term, risasi moja kwa ndebe, aende nyumbani. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi mko tayari kuchukua IDs na kuchukua kura?
Kuanzia tarehe 29 mwaka huu, sorry, 29 March, kutakuwa na mass voter registration. Nyinyi kila mtu yule mwenye ID aende achukue kura. Tunajua vijana Gen Z waje achukua kura moja ya kumpeleka huyu jamaa nyumbani. Nataka mwisho niwajulisheni kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na zinamwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana wachana naye, si namna hiyo? Na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Niko na viongozi wa chama cha Wiper, mnataka niwaonyeshe? Mnataka kuwaona? Mmoja ako hapa hapa, senator wa Kitui na ndiye minority leader kwa Senate. Aya, anaitwa Senator Wambua. Tuko na mjumbe wa Kitui Central, a very serious economist, Dr. Makali Mulu. Tuko na mjumbe wa Embakasi anajulikana kama Mheshimiwa Mwalika, is also an economist. Hii ndio vita ambayo tuko nayo kwa bunge kuhakikisha hata wengine wakitekwa nyara na Kasongo, bado kuna wale ambao wako tayari kufanya kazi. Tuko na Muriuki Ndwiga, is a deputy organizing secretary, anatoka hapa Embu. Tuna Young Wiper Patriots, tuna Mheshimiwa Kitute kutoka huko Ukambani, tuna Dr. Mbu is a pharmacist MCA. Hebu angalieni vijana, huyu anaitwa Dr. Mbuno huko Kitui, a university graduate, amesomea pharmacy na anaenda anasimama MCA. Kwa hivyo lazima mchukue nafasi vijana, chukueni hiyo nafasi na tutakuwa pamoja nanyi. Tuko na mheshimiwa MCA anaitwa Catherine na mwingine Anastasia. Na kwa hivyo Honorable Joy MCA, who is that one? John Marete, Wiper Senator. Wapi John Marete? Huyu hapa. Ehe. Huyu ni candidate wa Wiper kwa Senate ya Tharaka Nithi. Wangapi watajiunga na sisi ndio tung'oe hata watu tuhakikishe wengine wakienda DCP, wengine wanaenda Wiper. Asante sana Bwana Marete Senator. Thank you.
Asante sana. Very briefly our brother, kwa sababu mvua ndio hii tuko mbele. Very briefly Honorable JB Muturi, mumkaribishe na makofi.
Chuka oye! Oye! Abacuka murauga atia? Ate murauga atia? Harambee! Harambee! Ngoja kidogo. Kutahadharisha mundu wetagwa William Kipchirchir Arap Ruto, yale yote amefanya kuvunja katiba yetu, kuiba mali ya Wakenya, kuharibu masomo yetu, kuharibu mambo ya hospitali. Kasongo lazima uwe one term. Na mimi nataka kusema hivi, kwa sababu hawa ndugu zangu wamewaambia mambo yale ambayo tunataka kuona ikiendelea katika nchi hii. Mimi nataka kutoa tahadhari moja tu. William Ruto, mumemsikia William Ruto, kwa sababu tunajua ile umefanya. With your Ministry of Education admitted that you have more than a million ghost students. For there to be found 1 million ghost students, they must have had birth certificates. Walikuwa wanapewa pesa ya capitation, na ndio masomo imeharibika huku kila pahali.
They were all ghost students. Ule PS alikuwa anasimamia hiyo mambo anaitwa Belio Kipsang. Amekaa pale kwa Ministry of Education zaidi ya miaka 10. Ndiye alisimamia kuwa na 1 million ghost students. Sasa William Ruto ametoa Belio Kipsang pale kwa Ministry of Education, amempeleka pale kwa Immigration and Citizen Services, pahali watu wanaandikishwa vitambulisho yao. Huyo mwenye alihakikisha kwamba kumekuwa na 1 million ghost students, lazima ndiye alihakikisha kuko na 1 million false or ghost birth certificates. Kwa hivyo tunajua hii audit of the Integrated Population Registration Service ile ambayo inasimamiwa na Belio Kipsang, who is in the Ministry of Interior, ambayo umeweka Kipchumba Murkomen. We are calling for thorough audit. Ndio sababu hiyo inawekanishwa pamoja na IEBC. Ndio siku hizi wewe unaenda unapewa kitambulisho. Ukienda kurejista kama mpigaji kura unapewa voters card. Lakini wakati wa kwenda kupiga kura unaambiwa hapana kuja na kadi ya kupiga kura. Unaambiwa kuja na kitambulisho peke yake. Ndio ukipiga kura wewe unaweka kidole yako, picha inatoka. Hata kama mtu anapiga kura ambaye ako Kisumu atapiga kura hapa Tharaka Nithi. Hiyo kwa hivyo hiyo mtego wako William Ruto kupitia hiyo wizara ya Interior through the Ministry of Education, tunakutahadharisha na tunaambia IEBC, you must discontinue that collaboration with the Ministry of Interior, kwa sababu tunajua hapo ndio mmepanga kuibia kura za Wakenya. Otherwise Wakenya wamekataa wewe William Ruto kila pembe ya Kenya. Harambee! Na nimalizie nikisema hivi. Juzi wiki iliyopita niliambia Ruto, vita imeanza pale Iran. Kuna Wakenya wanafanya kazi kule. Kuna wako na majirani zao na relatives, wazazi, kwa sababu wengi ni vijana wadogo. Wewe William Ruto, nilikuambia serikali responsible inatoa ndege haraka bila kulipisha. Kenya Airways, government of Kenya has got shares. In fact, it is the majority shareholder. Tunakuhadharisha wewe William Ruto, tusione Mkenya yeyote amekufia kule Middle East kwa sababu ati unataka Kenya Airways wale wako kule na wako stranded ati walipe nauli. A responsible government should just take ndege 10 ama 5 upeleke ilete Wakenya nyumbani wale ambao wako stranded. Kwa hivyo tunakutoa tahadhari kwako. If you do not, wale watu ambao watakufia kule, we shall hold you responsible. Wewe William Ruto. Harambee! Harambee! Ni wega muno ni andu etu acuka. Eh? Nwatũgũka rĩngĩ tuĩ twĩ andũ a mũbaka. Nĩtwaguca noguo. Mimi kwa haraka sana niko na mwenyekiti mpya wa chama yangu ya DP, Mheshimiwa Peter Dubai yuko hapa. Niko pia nimeandamana pia na National Organizing Secretary James Mwangi ako hapa. Niko naye hapa pia Deputy Party Leader Jane Budhia mwenyewe yuko hapa. Niko na mwenyekiti wa youth na nimeona hapa vijana ni wengi, anaitwa Beatrice Njeri ako hapa. Harambee! Na mwenyekiti wangu hapa Tharaka Nithi Mushemi Musamburu nilimwona pahali. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Tumkaribishe kiongozi wetu Meru ambaye ni National Organizing Secretary wa DCP, Senator Captain Mithika Linturi.
Antu betu ba Tharaka Nithi, harambee! Harambee! Bwi babega antu betu butu watogeni Chuka antu ba Mwimbi bubu watako Yakwa ya makai sana tena manto ya maingi tigo bwire ibwega nontu bwa kumira kuwata timu yetu ya one term ugeni area A ya Tharaka Nithi tweritite njira ya Meru. Antu betu ndirenda kuromba batwe tuwatanire tuungane na Kenya bangi nikenda nara twitite mwaka jwa 2027 twithire tukuwatanira na antu nara tukuona thirikari nao yitite nontu muntu witwa Kasongo burakari buranyaririte burathukitie nthi hakuna chake. Ndio sababu munaona akichika chochote, kama vile Waswahili wanasema kifo cha nyani kikifika kila mti uteleza. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo Kasongo akishika SHA haifanyi kazi, shule kule ni shinda, security imemuweza. Kasongo haende asiende? Kasongo haende asiende? Na tuombe sisi tuseme ya kwamba Kasongo, wewe wacha mambo ya kuauction Kenya. Nimeona gazeti ya leo ikisema State House imekula ama bajeti imefika bilioni 17. Nataka kukuuliza nikiwa hapa Tharaka Nithi, State House project ya kujenga barabara ni gani inatengenezwa State House? Sababu inatengenezwa na Ministry of Roads. Ukienda kwa shule, Ministry of Education. Ukienda kutengeneza masuala ya mahospitali, hapo ndio pesa inaenda. Sasa hii pesa ambayo bilioni 17 ni ile mnaona, badala ya kufund the essential services za nchi hii, pesa imepelekwa kwake. Ndio usaona hata wale watu tunaita money bags wanabeba pesa na magunia, watu wanaenda Ikulu kugawiwa pesa ambaye haiwezi saidia Wakenya, haiwezi saidia watoto. Our priorities ama priorities za Kasongo ni up, ni ziko wapi? Upside down, ile bottom yake, si ndio? Aende asiende? Kasongo aende asiende? I want to assure you and the country that in the new leadership Kaburi tuweze kuwasasisha Wakenya. Sawa? Kwa hayo mengi, asanteni sana. Thank you very much.
Asante, washa nimjulishe mjumbe wa Naivasha, pigia makofi. Senator Kamau Murango wa Kirinyaga, makofi. Honorable Onesmus Ngogoyo, Kajiado North, pigia makofi. Nyeri County Assembly, pigia makofi. Honorable Senator John Methu of Nyandarua, pigia makofi. Honorable MCA Mathenge of Aragwe, pigia makofi. Hapa naona iko mkubwa ya comrades. Anaitwa nani? Kimotho. Haya, sema hapo, sema jambo.
Comrades Ria, Riggy G power, IB power, Linturi power. Sisi tunataka wale watu wale, wale watu wale, wale wa kuua Gen Z wale, wale wa kuiba pesa ya SHA wale, tunawaambia one term, one term. Comrades wisdom, comrades wisdom. We want to tell Kasongo that an erected penis cannot scare a pregnant woman. And we want to tell him, comrades power. We want to tell him, government cannot scare United Opposition. Comrades power, comrades Ria. Basi tukaharibiwa pesa ya HELB. Hapo ukiona wa comrades wako njaa vibaya sana. Njaa. Comrades, Riggy G, sisi kama vijana wako tuko na kupanga 2027, lakini ukiacha umetupanga, Tutashukuru.
Asante.
Comrade Power.
Asante.
Asante. Haya, tuko na wale wanataka viti hapa. Kibara kutoka Mara, panda hapo watu wakuone, wakupigie makofi.
Kabla hiyo ndugu,
Tuko na Mweresha anataka kusimama, senator ako wapi?
kabla hiyo,
Haya, huyu ni Kibara.
kabla Kibara, ndugu, kabla Kibara, salamu nyingi kutoka kwa, unajua tumeshikamana zote na tuna salamu tunabeba, mimi na ndugu Riggy G na ndugu DP Muturi JP na ndugu Linturi kutoka kwa Sister Martha Wangari Karua. Mnazipokea hizo salamu? Tuko pia na salamu kutoka kwa our friend kiongozi wa DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na pia hata ndugu mwingine anaitwa Matiang'i wa Kenya. Tutashikamana mpaka huyo jamaa aende nyumbani.
Hey! Betawa John kurugama giti gia seneta aga Tharaka Nithi. Arambe mbetigiria mbarie ta mwana uria muciarite agatharaka ta baria buringagira kura agatharaka uria bwathomithirie agatharaka uria bwakuririe wa Gatharaka kenu nyuo gwiciarira Katharaka Nithi. Arambe ikwenda kwaria untu ndaika imwe thina ira twinio agatharaka Nithi ira nene muno kuma tukunenkerwa county ya Tharaka Nithi ara twanenkerwo mwanka imuthi atukinyite guti bantu tuthiite. County ya Tharaka Nithi ninenkeretwe 40 billion na imuthi tukauria thirikari ĩrĩa riku na thirikari ĩrĩa ya leo 40 billion ikochire Tharaka Nithi na atachirothite guti bantu tumba kuona ibonete bantu chire ibokuona bantu rutite wera Aimoya.
Asante. Thank you. Sema jina na kiti peke yake. Useme jina na kiti ambayo unataka. Na yule mwingine anataka kiti ya kuja hapo.
Vijana power. Mi naitwa Kibara, nasimama huko Mara, mbunge wa Mara 2027, na wakati huu ni sauti ya wananchi. God bless you.
Asante. Wapi Mweresha senator? Wapi Abdalla? Useme jina na kiti unatafuta.
Harambee! Huyu ni Abdalla
Mutembei Gesora ambaye anaomba kiti ya MCA Karingani Ward and
DCP. Na mimi nasema kitu moja, Bwana Gachagua, Chuka ilisema kutoka wakati iliambiwa na serikali ya Moi watakula migomba wasiposupport serikali. Hata hii sasa tunataka kula nkolombe, lakini hatutakuwa na serikali.
Asante. Next one, next aspirant.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Kaunyo Martin. Mimi ni aspirant pale Nkondi bedroom ya Kindiki. Sisi Kindiki tumesema aende nyumbani asiende. Soprano aende asiende. Sisi kutoka since independence Tharaka Nithi tumekuwa kwa serikali. Mshaipata benefit ya serikali. Saa hii tumesema tutakuwa opposition mpaka tupate benefit ya opposition.
Thank you.
Tuko nyuma ya Rigathi Gachagua na hatutingishwi. Semeni hatutingishwi.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Unasimama? Unasimama?
Antu ba Tharaka Nithi mugeni.
Hii ni watu ya Meru. Wewe enda hapo kijana.
Kwa majina naitwa Peter Moteti. Mimi ni yule kijana Kasongo aliteka nyara 2024, lakini hiki kikundi cha opposition walipigana sana na waka make sure nimeachiliwa. So sasa tunataka kusema kitu moja. Kasongo tumechoka kuuliwa. Kasongo tumechoka kushikwa.
Na Kasongo tumechoka kuibiwa.
Asante sana, tumeshukuru. Huyu wewe unasimama? Si mlikuwa umeongea? Unasimama? Wapi? Haya, sema hapo.
Comrades power! Comrades power! Comrades power! Comrades one term! One term! One term! Sisi tunasema kitu moja, huyu Kasongo, huyu kisirani, huyu mwizi, huyu Githinji, aende asiende?
Asante.
Aende asiende?
Asante.
Asanteni sana, mimi ni Kingpin, Mungu awabariki.
Thank you watu ya Chuka, tumefurahi sana, tutakuja tena na tena. Nani? Wapi nani?